Kutia nia sasa ruksa waje Kigamboni kwa sababu Faustine amefariki. Sijapewa hilo tangazo, na kama sijapewa hilo tangazo, ina maana wanaofanya hivyo wote wanatenda makosa. Wanaojipitisha sasa wanatenda makosa, wakati bado, wakati utakuja chama kitatangaza kwamba sasa watu ruksa wakajipitishe wapi? Kigamboni. Lakini sio sasa. Hili tunaokaribisha ni hatari. Iwe vizuri mfumo useme kuna kula za maoni za wajumbe fulani ambao wao ndo wanapitiwa sasa, na hamna siri, mnaopokea wote mnajulikana, wala sio siri, mko wazi kabisa. Kwa sababu ukisha kupokea unajinadi, unajisifia na unasema. Wale ambao sio wajumbe wa mkutano mkuu wanaumia zawadi mnaopata nyinyi. Hatuwezi kujua. Mfano, naosema mfano, CCM wanatangaza wanachama wote watapiga kura, nyinyi mlopokea mko katika hali gani? Hamuoni kwamba kutakuwa na jambo la chuki kati waliopokea zawadi na ambao hawajapewa zawadi? Je, na wao wote wakidai wapewe zawadi, tutakuwa na uchaguzi? Nani ataweza mgombea kufanya hivyo? Hakuna. Kwa hivyo hii ni tumeweka hatari kubwa. Kwa hivyo naomba niwaambie wale wote ambao wanakusudia na wale waliofanya, ni marufuku kuja kujipitisha katika Kigamboni yetu. Kigamboni ni wazoefu, wanajua upi mchele upi pumba. Kama riziki yako Mwenyezi Mungu amekupangia uwe mbunge wa Kigamboni, utakuwa tu, hata usipojipitisha. Mwenyezi Mungu hashindwi. Lakini kuanza sasa hivi kujipitisha pitisha, hiyo ni hatari, itatugawa ndugu zangu. CCM oye! Najua wale wenye dhamana hawawezi kuitikia CCM oye. Wale wanaopokea hawasemi CCM oye, na wanasema siku njema anatutilia mchanga kitumbua chake. Sasa mimi bora nitie mchanga katika kitumbua, wote tukose, manake kitumbua kikiingia mchanga akiliki. Tunafanya hivi kwa maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi. Tukiachia hivi, yule katoa hiki, yule katoa hiki, yule katoa kile, ni hatari. Na vyote vinavyotolewa mimi navijua, Faustine vipi? Taarifa tunayo, watu wa usalama wanazo taarifa. Atakuja mtu kuongoza hapa kwa kura nyingi, jina lake litakuwa alirudi, ataanzisha chuki. Kumbe makosa anayafanya mwenyewe. Chama cha Mapinduzi kina macho manne. Haya yanayofanyika wanayajua. Tusije tukatafutiana nongwa kwamba siku njema ndiyo sababu. Hapana, sababu ni wewe ulioanza kujipitisha mapema. Chama kimekuona unaoyafanya, wameyashuhudia, wakasema wewe huna uadilifu, akachukuliwa mtu wa chini akapandishwa juu, tukaanza kuhangaika. Kuyanusuru haya lazima sisi viongozi tuseme, kwa kuwatahadharisha ndugu zangu, ili jambo halipendezi. Nirudie tena kusema wale mliopitiwa, I am sorry tena, haitojirudia, kwa sababu sasa hivi tutakuwa macho zaidi. Hawa wanaojipitisha tutawaita mapema katika kamati ya maadili, mapema na kuambia Na tutapeleka taarifa zao taifa kwamba hawa ni tatizo. Wao wataamua katika uteuzi wa mwisho. Tunachokitaka mtu mwadilifu aje kutuongoza Kigamboni. Tuna mapungufu mengi Kigamboni. Tunataka mtu ambaye atajitoa bungeni. Dr. Faustin Agribert Ndugulile alikubali atolewe bungeni kwa ajili ya ardhi ya watu wa Kigamboni. Tunawataka watu wa aina hiyo ambao watajali.
Naona kuna umuhimu wa kufanya ziara hii, kwani wanasema usiposhukuru kwa kidogo huwezi kushukuru kwa kikubwa. Lakini pia kuna vitu viwili katika maisha ya binadamu. Cha kwanza ni huzuni, lakini cha pili ni furaha. Utaamua mwenyewe huzuni au furaha ijenge amani ya maisha yako, pia ijenge heshima yako. Ndugu zangu wananchi na wanachama cha Mapinduzi wa kata hii ya Somangila, naomba niwahusie. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, uchaguzi wa madiwani, wa bunge na uchaguzi wa rais. Kwa bahati mbaya tumepoteza mbunge wetu katika jimbo hili, na tunaona kwamba tumeanza kupitiwa pitiwa mara nyingi. Zawadi zimekuwa nyingi, lakini nawahusia tunapopokea zawadi zile tupokee tukiwa na akili timamu, tusije tukalewa na zawadi tukakosa maarifa ya kuchagua mtu aliye sahihi.
Sisi ni waandaaji na ulituagiza kikubwa ni kuwashukuru wananchi kwa kukipa imani Chama cha Mapinduzi katika serikali za mtaa kwa miaka 5 mingine, kwa kata ya Somangila na wilaya mzima ya Kigamboni. Na sisi tunashukuru. Na ndugu mwenyekiti, katika utambulisho umeona, lakini sisi umetuita juzi kwa wenyeviti wetu na wajumbe wa mtaa. Kazi tumefanya mzito mwenyekiti, mengi utayasema wewe, lakini sisi tukuombe tuonyeshe mfano japo kwa mwenyekiti mmoja au kwa wajumbe, tukiwasimamisha heshima kwa wananchi itakuwepo na Chama cha Mapinduzi kitaaminiwa tena. Lakini kusiwe na mwenyekiti analikoroga, tukija tunalindana, itakuwa ni shida. Tuliwaomba wananchi na wakatuamini.